Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunamshukuru kwa kutuwafikia kuendelea na kukumbushana masala mbalimbali katika somo yetu hii. Kutokana na maswali yanapojitokeza, tumependelea siku yetu hii ya leo, kabla ya kuendelea kukumbushana na fitra na salatul Eid na mengineo, tuona tukumbushane masala ya i'tikaf. Kwa maana huwa inaulizwa, je, sisi tunapenda bwana tukae itikafu, lakini tuna shughuli huku na kule, inakuwaje hili jambo? Tutapata fadhila ya itikafu au vipi? Wengine wanasema itikafu saa ingine kutokana na dharura mbalimbali hatuwezi kuja msikitini, je nyumbani? Kwa kuna maswali mengi anajitokeza na kuizungumzia sunna kama hiyo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alijitolea sana kuipatiliza sunna hii, khilaf wakati wetu huu leo tumekuwa ni wazito kwa hiyo i'tikaf. Kwa tutazungumzia japo kwa uchache na kujaribu kuunganisha rai na ijtihadi za wanachuoni katika jambo kama hili. Kwanza kabisa, itikafu ni jambo gani? Itikafu tunaambiwa kilugha ni luzumu shay wa habsu nafs, ni kujilazimisha na kitu na kuifunga nafsi alaihi, juu ya hicho kitu. Hiyo kilugha, lugha ya Kiarabu, kwamba itikafu ni ile luzumu shay wa habsu nafsi alaihi, kujilazimisha na kitu alafu nafsi yako ukaifungamanisha na kile kitu, hiyo ndio nini, ndio itikafu. Kwa mfano labda tuchukue kilugha, kusoma Qur'an, ukajilazimisha kusoma Qur'an alafu na moyo wako nafsi yako imefungamana na ile Qur'an, hiyo inaitwa itikafu kilugha. Lakini fi shar'i, katika kisheria, itikafu ni luzumul masjid. Katika ilmu mantiq wanasema ukitaka kukidefine kitu, yani kukitolea maelezo kitu, lazima kiwe jami' mani', yani jami' kwamba kinaingia vitu vyote vinahusika na lile jambo, alafu mani' kwamba hakiingii kitu kingine. Kwa hiyo mara nyingi inapofanya definition zile muhtawiyati za ile taarifu, maanake ndio zinakuonyesha picha nzima ya lile jambo husika. Kwa mfano jambo la itikafu, ukiangalia definition ya sheria inakwambia luzumul masjid, kwanza hapo shatajwa msikiti hapo, wal iqamati fihi, shatajwa muda hapo, min shakhsin makhsusin, kwamba pia kuna watu maalum, sio watu wote watakaa itikafu. Biniyati at-taqarrub ila Allah, kwa lengo la kujisogeza na kujikurubisha kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukiona taarifa kama hii inakukusanyia vitu vingi sana, kwamba ukitaka itikafu ikae vizuri, manake lazima upate masjid. Ukitaka itikafu ipatikane, basi muda uwepo, japo usiwe mrefu au kwa namna ambayo imepokewa. Shakhsun makhsusun, manake kuna watu wanatoka, kwa mfano junub, mtu mwenye janaba au haidh nufasa, manake hawaingii, au junun, hawaingii, mtu lazima aenda ukaa itikafu, manake min shakhsin makhsusin. Biniyati taqarrub ila Allah, ukija kwa nia kwamba mkutane na mwenzio, au kwa nia labda nitaenda kulipwa deni langu, au kwa nia, maanake ufanye vitu ambavyo wewe vitakusongeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndo yani i'tikafu kwa kisheria. Lakini biljumla huwa alhabsu nafsi fi almasjid, kuifungamanisha nafsi yako katika msikiti lillahi ta'ala, kwa ajili yake yeye Mwenyezi Mungu tu, yani ikhlas, sio kitu kingine. Hiyo ndio itikafu. Wa huwa sunnatun hasana, nayo ni sunna ambayo nzuri mno.
Kwa nini sunna nzuri mno? Mutammimi li fawaidi sawm, inakuwa inatimiza faida ya saum, wa maqasidihi, na makusudio ya nini ya saum. Kwa sababu saum tunatakiwa sisi tunajifunga au tunajizuia nafsi zetu na vitu ambavyo vinaofunguza saum. Kwa hiyo itikafu ukiingia, hii ndio makusudio yake, kwamba unakuwa mtu huna shughuli nyingine yote isipokuwa taqarrub ila Allah, huna jambo lolote litakushughulisha isipokuwa Allah, huna. Sasa na hiyo ndio saumu inatakiwa namna hiyo. Kwa mutammim li faidi saum wa maqasidihi, mutadarik lima fata as-saim min jum'iyyati al-qalb, yani kwamba itikafu inaisaidia mtu aliyofunga ule moyo ulikuwa umejighafilika ghafilika, umesahau, kurudi katika kujikumbuka zaidi. Huwa huduu nafsi, nafsi ikawa imetulia, wajtimaul hammi, na kukusanyika ile hamu kubwa kwa ajili ya kutekeleza jambo kama hili. Na maulama wakasema itikafu hakika sa ni alfiraru ila Allah, ile tunaambiwa fafirru ila Allah, kimbilieni kwa Mwenyezi Mungu. Tunasema maulama kwamba ni ile itikafu, yaani unafanya itikafu maana yake umekimbia vitu vyote, umekimbilia Allah, umeenda katika sehemu unayoipenda, katika buga al-ardh, sehemu inayopendwa zaidi ni msikiti. Kisha watashabu bil malaika, pia unajifananiza na nani? Na malaika. Wataarudh nafahatillahi, na pia unajitokeza kupata zile neema na vipawa anavitoa Mwenyezi Mungu, vipaji kwa Kiswahili chetu vipaji, kwa Kiswahili cha Alhabibi zipawa. Kwa vipaji vile vya Mwenyezi Mungu anakupatia, unakuwa una taarudh, yani unaonyesha kwamba unavihitajia. Lakini yote hiyo ni nini? Kusudio yote kufanya yote ni nini? Yani maana yake kuwa kwamba unakimbilia kwa Mwenyezi Mungu, unajifananiza na malaika, unatafuta zile nafahati. Gharad, kusudio ni nini? Ni ibtighaan lailatul qadr, ibtighaa lailatul qadr, kwa ajili ya kutafuta huo usiku wa cheo, kwa ajili ya kutafuta nini? Usiku wa cheo, kwa sababu ndio asli. Ukiona hata Mtume swalla salam katoka kwake alikuwa akiwa anatafuta yule, kakaa kumi la kwanza kaona la katikati ya mpaka la mwisho, ile nafsi na riwazi zilipokuja nini, ilham na wahi zilipokuja kwake, akaona kwamba kumi la mwisho ndio exactly Lailatul Qadr ifanyaje, itapatikana. Na i'tikafu ni jambo ambalo yambaghi itinau biha, nataka tujipinde tulitekeleze jambo hili la itikafu, wal muhafadhatu alaiha, na kujitunza. Wa yustahabu jamii al-awqat, hapo ndio concept itakutumika, na inasihi hiyo au inasuniwa hiyo itikafu time zote. Kuna swali pia niliulizwa kwamba je, mimi nikikaa itikafu nje ya Ramadhani napata thawabu? Kwamba jawabu limekuja hapa kwa wanachuoni kutokana na riwaya kwamba yustahabu jamii fi jamii al-awqat, inasuniwa itikafu katika nyakati zote zile, kwa maana kwamba kila time unataka kukaa utapata itikafu, lakini it depends according to your limitation of time, ile muda wako ni gani uliokaa ndio utapata kwa ule muda ambao uliowekwa. Lakini wa fil ashr awakhir min Ramadan akad, katika kumi la mwisho la Ramadhani ni inakokotezwa zaidi, akad inakokotezwa zaidi mtu ufanyaje, ukae itikafu. Kwa nini? Kwa sababu ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika riwaya sahihi Ali bin Hasan an abihi radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallam man i'takafa asharan fi Ramadan kana kahujjataini wa umrataini, mwenye kufanya itikafu siku 10 fi Ramadan, ndani ya mwezi wa nini wa Ramadan, kana anakuwa mtu kahujjatain au hajjatain kwa lugha itakavyokuwa, sawa sawa ametekeleza hija mara mbili, au umratain, na sawa sawa ameenda umra mara mbili. Lakini sasa sikitiko kubwa zaidi ya tamu ulama wanatuambia wakati wetu imekuwa sunna hii imehamwa sana, watu kutoka na pirika na mambo mingi mengi na hivi imehamwa. Tuba man wufiqi lidhalika, saada kubwa kwa wale ambao waliwafikiwa kukaa itikafu, kwa sababu hii itikafu ni katika sharia tunasema kadima, zamani itikafu inajulikana.
Ipo na mpaka umma huu pia ukawekewa mfumo maalum wa kukaa itikafu kama alivyokuwa amefanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika kitabu chetu kitukufu, wa'ahidna ila Ibrahim wa Ismaila an tahhira baitiya lit-ta'ifina wal-'akifin. Toka Nabii Allah Ibrahim huko Nabii Allah Ismail waliamrishwa kwamba wauweke vizuri msikiti wa Mwenyezi Mungu, wausafishe. Kwa sababu ya watu gani? Watu hawa wanne au kwa watatu. Wa kwanza ni hao at-taifin, wale ambao watakufanya kutufu al-Kaaba, wao wanafanya tawaf. Daraja ya pili tu al-akifin, wale wanaokaa i'tikafu na ukufu, manake habsu fil masjid, wanaokaa pale msikitini. Kisha warukai sujud, na watu wenye kuswali, kwa sababu ruka na sujud yote inaingia katika swala. Kwa hiyo kwamba fi kulli waqtin inafaa kutekeleza, siku zile awqati karaha, haitakiwi kufanya jambo kama hilo. Kwa hiyo unaona kwamba katika madhhab Shafi'i kwamba yeye kukaa itikaf sio lazima uwe umefunga, sio lazima uwe umefunga, kwamba yawezekana hata ikawa hujafunga na ukawa umepata suna nini ya itikaf, kwa sababu ndiyo jambo ambalo lilokuja. Lakini madhhab mengine umeshartisha kwamba ile itikafu haiwezi kuswihi isipokuwa lazima uwe umefanyaje, umekaa itikafu. Ndio ukaona kwamba wengi wetu umeonelea kukaa itikafu ni sehemu ya saumu, lakini si kwamba moja kwa moja ni namna hiyo, kwamba inawezekana ukakaa hata bila hujafunga na ukawa umefunga na usikae itikafu. Katika hadithi inayotuonyesha kwamba itikafu inakaa wakati wote isipokuwa zile nyakati za karaha, wa intaharraha raddan ala man'ihi laylan wa li ghairi as-sa'im fa huwa mustahabu lis-sa'im wa ghairihi, yani kukaa itikafu inasuniwa kwa mtu aliyofunga na asiyofunga, laylan au naharan, usiku au mchana, wala hadda li aqallihi, na kuna kikomo cha uchache wake wala wingi wake. Liqaulihi as-salatu wassalam, katika hadithi sahihi Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man i'takafa fawqa naqa, man i'takafa fawqa naqatin, maana naqa ni ngamia, fakaannama a'taqa nasama, nikana kwamba ameacha huru mtumwa. Mwenye kukaa itikafu fawqa naqa, yani kiasi cha Mtume sana ametoa tashbihi, maana kiasi kama cha kukamua au kukama maziwa yale ngamia, ule muda ule tu mfupi ukakaa itikafu, basi wewe utakuwa umefanyaje? Umepata fadhila ya kumtoa mtu kwenye nini? Kwenye utumwa, na hiyo ni jambo kubwa sana. Sasa sio kitu cha kukipoteza itikafu, ingawa wakati wetu kimekuwa kimesahulika na kuwa hakijakuwa kumetiliwa muhimu sana. Kwa hiyo inahitajika sisi tujitahidi kufanya itikafu saiman, ukiwa kama umefunga, wajuzu bighairi saum, inafaa pia kuwa pasina. Na katika madhhabu Shafi'i waliosema kaunu sawm laysa shartan li sihhati al-i'tikaf, yani kule kufunga sio ndio sharti ili itikafu isihi. Waweza ukakaa itikafu pasina hiyo pasina kufunga na itikafu kukubalika. Katika riwaya ya Imam Muslim, Mtume sallallahu anatuambia, ambayo Sayyidina Aisha anaelezea hadithi kama hiyo, anna nabiy sallallahu alayhi wasallam itakafa al-ashrul min Shawwal, al-ashrul awwal min Shawwal, riwaya ndio imekuja hivyo. Kwa Mtume sallallahu alayhi alikaa itikafu katika zile siku 10 za mwanzo za nini, za Shawwal, na yote ilikuwa katika istidadi kuipata nini, kuipata ile Ramadhani aje katika hali nzuri. Kote ni maandalizi. Sasa tunaona kwamba Shawwal Mtume sallallahu alayhi wasallam mantikia anaweza kwa yeye amefunga, hatukatai, lakini mantikia kwamba sio mwezi wa Lazima kufunga, yani Shawwal sio mwezi wa lazima kufunga. Kwa itakafa sallallahu alaihi wasallam, hata kama mtume kwa amefunga, maka atakuwa amefunga kwa njia nini ya sunna. Wa natija bihadhi almuqaddimataini, kwamba yani unaweza ukakaa itikafu pasina kufunga. Sasa itikafu kwa kumalizia, ina mipango yake na utaratibu wake. Shurutu za itikafu zinajulikana. Kwanza uwe mtu Muislamu kama sisi, Mwenyezi Mungu atuwafikie zaidi tushike Uislamu wake, wala tamutunna ila wa antum muslimun. Sharti ya pili at-tamyiz, kuwa mtu mpambanuzi. Na tamyiz maulama wametuambia ni kiasi mtoto anaweza kula mwenyewe, akavaa mwenyewe, akaenda haja akastanji yeye mwenyewe, maanake akaji tawadhisha yeye mwenyewe, akajiosha yeye mwenyewe. Sababu hizi ni dalili aqwa ya at-tamyiz. Lakini wengine wamesema kama kutamizi jambo la kuumiza na jambo lisilo la kuumiza wahluma, lakini tamyiz ni kitu ambacho sharti katika itikafu, kwa maana kwamba mtoto akifikia umri miaka 7 na kuendelea yajuzu lahu itikafu. Sharti ya tatu al-aqli, ndio nikasema ile kwamba shakhsi makhsus, kuna watu maalum wanaokaa. Al-aqli katika sharti ya kukaa itikafu lazima mtu na akili, usiwe mtu majnun ukaenda kukaa itikafu. Sharti ya nne an-niyya, yani unapokaa msikitini iwe nini? Iwe nia itikafu, si mjarad umekuja mimi kwa sasa nimeshakaa msikitini bwana, itakuwa nimeshapata. Innamal a'malu binniyat. Sasa ingine umekaa tu unasubiria au unafanya shughuli. Kwa hiyo lazima nia iwepo. Kwa hiyo katika sharti za kuswali itikafu ni nini? Ni an-niyya. Sharti ya tano almasjid, iwepo wapi? Msikitini, isiwepo nyumbani. Illa fi qawli, iko kauli nafikiri ni kama dhihini yangu hajaenda mbali katika ulama mujtahiduna wa mwanzo, katika Imam Nawawi amekuu kauli hiyo ya Ibrahim Nakhai na wengineo wachache kama Thauri, kwamba inawezekana itikaf ikawa nyumbani kwa mwanamke akatenga sehemu yake maalumu hii ya musalla, hapo akiinua itikafu atapata. Kwa mwanamke iko kauli kama hiyo, wanachuoni wameielezea, lakini asli haisihi itikafu ila msikitini. Kwa hiyo wale wanauliza kwamba sasa mimi nina kazi nyingi siwezi kuja msikitini, lakini nyumbani. Kama wewe ni mwanaume hauwezi ukaingia katika itikafu, upate fadhila za itikafu, ulipe thawabu za itikafu, isipokuwa mwanamke kama walivyotuambia ulama. Sharti ya sita ni at-tahara. At-tahara, sharti ya sita ni nini? At-tahara, utaharike, maana kwamba wale dada zetu wenye siku zao wamejifungua, mtu hawezi kuingia, au mtu mwenye janaba hawezi kuingia wapi? Kuingia msikitini au akajiweka katika itikafu, haiwezekani jambo kama hilo. Sharti ya saba maulama wamependa kuitaja, na hiyo ndio insafu fil ilmi, kwa sababu wao walikuwa wakidhihirisha ule ufahamu wa yale hoja na dalili zilizokuja, walikuwa hawadhihirishi kwamba mimi ndio niko sawa kuliko wengine wote. Hapo ukiona sharti ya saba iliyotajwa ni asiyam. Katika sharti ya kupatikana itikafu ni nini? Asiyam. Lakini akasema vipi? Bikhilafi Shafi'ia, tofauti mabwana wanaomfuata au Shafi'i, Imam Shafi'i tofauti kwake yeye, falaisa indahum hadha shartan, kwa wao sio sharti. Alafu akaongezea wala'allahu arjah. Muona insafu hiyo ilikuwa sio sisi leo kwa mimi nikishaenda kusoma Al-Azhar au Madina nikisharudi basi mimi tu ufahamu wangu ndio ulikuwa sahihi, wengine wote hawafai. Hawa ni ulama, vitabu hivi vimetungwa karne na karne, vimeandikwa zamani za kina Ibn Hajar huko, manake ni mmoja Abu Bakr al-Hanbali, kitabu chake hizi kinaitwa Sutu'ul Badri fi Fadaili al-Qadri, ndio imeelezwa masala ya itikafu katika kitabu hicho. Kwa hiyo nasema kwamba kwa wao Hanbalia wao itikafu lazima ina saumu, lakini akasema bikhilafi Ashafiia falaysa indahum hadha shart, kwa maana kwamba sisi ni awami tunafuata kwamba uwezo ukaa itikafu hata bila saum, na kwa time kama tulivyokuwa tumeeleza, na kwa hadithi ambayo hadithi iliyokuja wanahoja zao wenyewe, hadithi hii ameikubali hajaikubali kwa sababu gani na hivi. Na tumeona tumesoma riwaya ya Imam Muslim kwamba Mtume alikaa itikafu katika nini? Katika Shawwal. Wala'allahu arjah, akasema na huenda hii ndio arjah. Kwa hivyo sasa Imam Shafi rahimahullah naye ana maneno yake kwamba idha sahha hadithi fa huwa madhhabi, ikisihi hadithi basi hayo ndo mapito yangu, si lazimishi kwamba nilichokisema mimi ndio inaweza kaja hadithi ikawa sahihi ikawa kinyume na mimi nilivyoongea. Hiyo ndio insafu ya wanachuoni waliokuwa salafu salih, tofauti sisi ya leo. Sharti ya nane, tahdidul muda, kuweka muda maalum. Sio kwamba tu mujarrad ya mimi nakaa tu itikafu nimekaa, uweke muda maalum, siku moja, 5, 10 kama alivyokuwa anafanya Mtume swalla sallam, au robo saa, nusu saa, lakini muda, tahdidul muda ndiyo jambo ambalo linahitajika. Wala arrajih adamu ishtirat almudda, kama kwa kusema baadhi ya ulama kwamba kauli rajih ni ile kutoshartisha muda, lakini katika sharti zake ni tahdidul muda. Wa aqalluhu inda akthari mushtarti as-siyam yawmun, na wale ambao walioshartisha kwamba hawezi kukaa itikafu mpaka umefunga, wanasema uchache wa wingi katika huo muda wao ni kuweka walau japo siku moja ukae itikafu japo siku moja, kama ilivyokuja katika hadithi ya Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu wa huwa sahihi, wa inda Malik, na katika Imam Malik wao uchache wao ni 10, wao hawataki compromising, kama Mtume alikaa 10 na wao ni hivyo hivyo 10. Kwa hiyo katika sharti ya nane ni tahdidul muda. Haya ndiyo masharti ya kusihi i'tikaf, ni masharti ya kusihi i'tikaf. Kabla sijataja mubtilat, mambo yanayoharibu i'tikaf, manake lazima ukijua itikafu inapatikana vipi, kuna mambo pia yanaharibu. Kabla sijaenda hayo, tutaje mambo yanayotakiwa kufanya mtu akiwa ndani ya itikafu. Al-iktharu min al-ibadati, atakuwa azidishe sana ibada, kwa sababu ndo kashajitenga na mashughuli ya dunia, yuko ndani ya msikiti. Kwa hiyo azidishe zile ibada, kasalati wa qiraati al-Quran wa dua wa dhikri, awe saa zote hiyo, sio tena aghurike kama wakati wetu tunaghurika. Unaweza kukaa itikafu lakini sasa uko nje, kwa sababu simu inatushughulisha. Sasa utakuwa uwe inqitaa, kama tulivyokuwa tumewekewa nini, kwamba ni ile hakika tu, ni ile taqarrubu ila Allah, na ule moyo wako wote ukaondoa na mashakili ya dunia ukaweka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha ibtighabu anil ghiba, ambayo ni jambo baya. Unapokaa itikafu unatakiwa ujiepushe na kusengenya au annamima au kufitinisha, waljidal, na kufanya mijadiliano, walmiraa, mabishano, walkalam bighairi faida, na kuongea maneno hayana faida wakati huo umekaa nini, umekaa itikafu. Hili jambo halihitajiki. Hata hizi itikafu zetu za muda, kwa mfano sisi tumekaa hapa almost now ni half an hour tumeshakaa hapa. Kwa hiyo mtu kama umetia nia itikafu unapata, lakini sasa katika hayo ndo tusifanye hivi vitu ambavyo havihitajiki. Lakini itikafu ambayo inayokusudiwa yenyewe ile ya siku 10, kwa sababu nini? Ibtighaa Lailatul Qadri, kwa sababu ya kuitafuta usiku wa cheo. Jambo la tatu, ayulzima makana min almasjidi, ajilazimishe sehemu yake maalum kwenye msikiti, kwamba bwana huyu kinguzo kile ndo anapokaa pale. Hili ni jambo ambalo linahitajika mtu anapokaa, anapofanya nini, itikafu. Isiwe kwamba uko kule leo nguzo ya kule, leo uko nguzo ya huku, nguzo ya huku, na kuna hikma katika hilo, kwa sababu imethibiti katika sahihi hadithi an Nafi qala waqad arani Abdullah ibn Umar al-makan, alinionyesha mimi Abdullah ibn Umar ambaye ni mtoto wa Sayyidina Umar ibn Khattab, makan alladhi kana ya'takifu fihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min al-masjid, alinionyesha mimi huyu Abdullah sehemu ambayo nani anasema Nafi, Nafi anasema kwamba katika tabi'i Nafi anasema kwamba alinionyesha mimi Abdullah ibn Umar al-makana alladhi, sehemu ambayo kana ya'takifu sallallahu alaihi wasallam fihi min al-masjid, Alikuwa ndo Mtume fihi, manake anakaa sehemu hiyo, lakini sehemu ni wapi? Sio nje, minal masjid, katika msikiti. Kwamba inaonyesha ni sunna nzuri, ni jambo zuri kwamba unapokuwa wewe kila siku uko msikitini katika itikafu yako ukae eneo maalum. Lakini sasa elimu leo zilivyotangulia, anaweza kaja mtu akwambia ule usaidi sasa bwana, manake yeye anataka sehemu yake ndio ile ile. Tabani ikiwa umechelewa, si sahihi mtu kafika kukaa alafu ukamtoa kwa kusema kwamba ni sehemu yako. Lakini ikiwa umewahi sehemu yako ukakaa, hilo ndio jambo mahmud shar'an, ndio jambo linalohitajika katika kisheria kwamba ukae sehemu maalum iliyozoeleka, kwa sababu malaika wanakuambia tuna rafiki yetu sisi. Wakija mubashara wanatua pale. Saa nyingine siku wamekuja na vitu vizuri vizuri katika hadaya, wanakuja pale wanamkuta khatibu. Baada ya kumkuta Akhi Mansur wanamkuta khatibu. Sasa hapa shazipata yeye, mkuu amezikosa yeye. Kwa sababu gani? Siku ile kukaa ile sehemu yako, yani i'tad makani fil masjid ni jambo zuri na ni jambo ni sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tulivyoona hapa katika hii riwaya. Jambo la nne, unapokaa itikafu, adam ikhtilat bi ahadin, usichanganyike changanyike na mtu, maana itikafu ni inqita ila Allah. Baadhi ya maulama wakasema japo li taalimu, hata kama wanataka kufundishana, lakini arjah alaqwal, wengi katika wale wakasema la, hilo ndio kusudio. Hilo ndio kusudio. Mtu akija kufundishwa usimnyime kitu elimu, kwa sababu elimu la amana. Lakini wengine wakuiangalia itikafu ni nini, wakaona kwamba unatakiwa ukae peke yako, la takhtu bi ahadin, usichanganyike na, lakini ni sunna, sije ikawa kwamba umechukua ndio wajibu, ukifanya maka itikafu itabatilika. Tukitaka mutilati itikafu tutaona kwamba haiko hivyo. Idh itikafu huwa alkhuluwa alshar'iyya, kwa maana itikafu ni kule kujitenga kisheria, uko peke yako. Wa hadha marwi yani Imam Ahmad bin Hanbal, yeye shadidi kidogo katika eneo kama hili, shadidi kidogo eneo kama hili. Na kuna unapokaa itikafu sio tena kama ndio uko jela, kuna mambo yubah lilmutakif, mtu ambaye anakaa itikafu inaruhusiwa kisheria kufanya hayo. Na ni yapi? Kwa mfano al-akli washurbu wanaum fil masjidi, kulala msikitini. Kuna wengine mtu akilala msikitini, tu sio sehemu ya kulala bwana, hapa hii sehemu ya kufanya ibada bwana, na kulala nayo ni ibada katika msikiti. Yaani kuna vitu vinachukuliwa kama kawaida kawaida, emotion, lakini sio shar'an, kwamba vitu ambavyo vinavyokuwa mubaha katika mutakifu, mtu anaofanya itikafu ni hiyo al-aklu washurb wa-naum fil masjidi, lakini ma'al muhafadhati alayhi, au uhifadhi msikiti, kulala kwako usichafuke, au usiwe katika kukera. Kwa mfano wewe unalala msikitini alafu katika wale wazee wa shakhira, wazee wa shakhira wale wazee wa kukoroma wale, sasa watu wote wanashughulika huko, yani yake imekuwaje? Au unalala msikitini katika watu wale kutoka nini sail fami, yani unatoka madenda, na katika kauli rajih kwamba ile madenda ukilala msikitini kama hujainua kichwa chako, manake ukutumia mto, inayotoka ni najis, kwa sababu itakuwa inatoka moja kwa moja katika maida. Hiyo ndio maulama walivyosema. Kwa hiyo yale madenda ni najis, lakini kama umelala umejinyanyua kichwa chako hivi, ikikutoka udenda ule sio najis, ni mate tu, kwa sababu hakuna njia ya ile saili kutoka katika maida moja kwa moja ikashuka ikaja nje, kwa sababu umejinyanyua huku. Kwa hiyo itakuwa inayotoka ni ya hapa ya mdomoni, na ya mdomoni sio najisi kama walivyosema maulama. Jambo linalofaa pia jingine, alkhuruju lihaja la budda minhu. Tupasikize vizuri hapo. Jambo linalofaa pia mtu akikaa itikafu ni kutoka pia, lakini lihajatin la budda lahu minha. Hilo jambo manake hakuna minzi, lakini inachotakiwa kama tukisema mubtilati itikafu tukavona, haitakiwi mtu ukishaingia katika itikafu fanyeje, utoke toke, unakuwa itikafu yako haisihi. Maana ukitoka umeshapunguza zile siku, maka unaanza tena, unaanza tena, unaanza tena. Hiyo haitakiwi katika mambo ambayo ya mtu anaokaa itikafu, bali ma la budda lahu, lile jambo hana budi nalo ile mtu kulitekeleza, ndio inabidi atoke. Ana Aisha radhiallahu anha qalat, sasa Aisha alituambia kwamba as-sunnatu al-mu'takifi alla yauda maridha, sunna ya mtu anaokaa itikafu hata mgonjwa asimtembelee. Hiyo ndio sunna ya mtu anaokaa itikafu, hata mgonjwa asifanyeje? Asimtembelee. Wala yashhadu janaza, wala asihudhurie maziko.
Wala yamassu almar'a wala yubashir, wala asimguse mwanamke na wala asimbashiri kwa kutaka kumkumbatia labda kwa ajili ya mapenzi. Wala yakhruju lihajatin illa lima la budda minhu, na asitoke isipokuwa kwa lile jambo ambalo hakuna budi ndani yake katika swala zima la itikafu. Hii ni riwaya ya Abu Daud ambayo Sayyidina Aisha anatueleza namna hiyo, na Imamu Ibn Hajar al-Asqalani amesema sanaduhu ni qawi, sanaduhu ina nguvu. Khurujuhu min almu'takif litawdi'i al-ahli wal ahbab wal ikhwan, kwamba baadhi ya wakati saa nyingine imetokea dharura, kuna mtu anasafiri, unataka kumwaga na nini, imeruhusiwa, mubaha kwa mtu ambaye amekaa itikafu, litawdi'i al-ahli wal ahbab wal ikhwan. Waqad kharaja sallallahu alaihi wasallam ma'a Safiya yaqlibuha wa kana dhalika lana kama thabata dhalika fi sahihain. Mtume sallallahu alitoka pia kwa ajili ya kumwaga nini Safia na kumsindikiza, na alikuwa katika itikafu, kwa sababu alikuwa Sayyidina Aisha ndo alipata bahati yeye yuko na Mtume sallallahu alaihi wasallam pale msikitini. Na saa nyingine tunaweza tukawa tunaona kwamba itikafu utakiwa utoke kwa sababu ya ile situation aliyokuwa ameishi Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini maybe condition zetu mara nyingine haziruhusu hilo. Sababu Mtume sallallahu msikiti wake ulikuwa ni nyumbani kwake, ilikuwa kwenye msikiti, ukuta mmoja au dirisha tu yuko msikitini. Kama mara nyingine Sayyidina Aisha anatuambia alikuwa Mtume sallallahu akitaka kuweka nywele zake vizuri, saa nyingine utoa nini nusu shingo yake kwenye dirisha. Sayyidina Aisha anajitahidi, anamweka nywele vizuri, anaendelea kukaa msikitini. Kwa hiyo liliwezekana. Lakini kama ingekuwa mfano nyumba yake iko nje ya msikiti, kama ilivyokuwa Sayyidina Hafsa amekuja nyumba yake iko nje ya msikiti, akatoka kwa ajili ya nini? Ya kumpokea na kumuaga katika jambo kama hilo. Kwa hiyo ina juzu kwa baadhi ya maulama kutokana na hizi hadithi wakasema linaofaa jingine, ziaratul mar'a zawjiha fil itikafi, mke kaja kuzuru kwenye itikafu, kutembelea, halikatazi kisheria, ni mambo ambayo mubah, yanaruhusika. Sasa nyingine umeletewa chakula, umeletewa nini, ni jambo ambalo la basi yeye kuja, lakini sio kutoka kwa hizi condition ambazo tulikuwa tumezieleza ndio inaruhusiwa. Tarjilu sha'ri wa taqlimi la adhafir, kuzishughulikia nywele, maana yake usio kaa itikafu tena ndio wewe vurugu vurugu, maana ukoge, uwe safi, tandhifi badanihi wa lubsu ahsani thiyabi wa tatayub, na kuvaa nguo mzuri na kujitia manukato, kwa sababu katika nyumba ya Mwenyezi Mungu malaika sio kuna wewe. Khuruju li qada'i haja, kutoka kwa ajili ya kufanya haja, kalbaul wal ghaid, pia ni jambo mubah, unatoka kwa ajili ya hilo na ala isabii katika kuvunja itikafu. Alkalam mubah ma al-afadil, mazungumzo ambayo ya halali pamoja na watu wakubwa, sasa wanachuoni au nini, katika wewe umekaa itikafu lakini imekuja mtu wa fadhila. Maana tumesema kwamba usichanganyike na mmoja hata kama ikiwa ni taalimu, lakini Maulana akasema kwa njia ya taalimu ya juzu. Pia katika mambo yanayofaa ni alkalamu mubah, maneno mazuri, maneno mazuri ma al-afadil, wale watu ambao wakubwa wakubwa. Ukiona kwamba hakuna haja ya maneno, usipoteze muda wako kwa sababu umejiweka katika itikafu. Alladhina yantakuna afadhil kalam, wale ambao wanaongea maneno bora ndio unawachunga hao. Ukiona mtu atakuongelea maporojo, wewe umeshakuwa katika itikafu, mwelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kumalizia dakika 5, mubtilati itikafu. Itikafu nazo zina vitu vinabatilisha, ukivifanya hivyo itikafu yako ishavunjika na wala haihesabii kwamba wewe upo katika nini, katika itikafu. Moja maarufu alwatu fil farj, kumuingilia mke hairuhusiwi wakati katika itikafu. Wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, msiwaingie wake zenu na nyinyi mpo itikafu katika msikiti. Ya pili, mubashara bi inzali duna, kwa kumkumbatia mke, eza umetoa manii au hujatoa manii, ni katika mambo ambayo munafi al-itikafu. Kwa hiyo ni jambo linabatilisha nini itikafu. Al-khuruju li ghairi dharura, kutoka pasina dharura. Maana tukataja ni mambo ambayo ya kidharura ya kutoka ambayo yanaobiisha uweze kutoka, lakini kutoka tu mjaradi kwamba kidogo naona nimekaa mazingira haya kidogo magumu magumu, ngoja Refresh kidogo, niende nje nipate mzuri, au sababu hawe labda ni muone tu kuna mtu nasikia amekuja maarufu nini, yani vitu kama hivi haitakiwi, kwa sababu ukitoka pasina dharura maana itikafu yako imefanyaje, imebatilika. Na jambo la nne, dhahabu al-aqli bijununin au sukrin, kuondoka akili kwa njia ya ulevi, sukrin, au njia ya maradhi ya wazimu. Yote hiyo inakatisha itikafu. Ukiwa umezindukana basi unatakiwa ufanyeje? Uanze tena upya itikafu. Na kama zimekusudiwa zile kama Imam Malik anasema itikafu kwake ni siku 10. Kwa hiyo maana ukikosa moja hapo huna itikafu yote, hata ukaa umekaa hauna itikafu. Kwa hiyo ni jambo ambalo nataka tufanye ihtiyat. Alhaid, na pia mtu mwenye hedhi kama dada zetu, mama zetu, wao hawafai ikishawatokezea na alikuwa yupo msikitini au alikuwa katika itikafu yake, ikitamtokezea hali kama hiyo, basi anatakiwa atoke kwenye itikafu, hasilihi tena kukaa kwenye itikafu, kwa sababu sharti ya itikafu ni nini? At-tahara. Katika sharti za kukaa itikafu ni tahara, hivyo nifasi kadhalika. Jambo la nane na la mwisho inaobatilisha itikafu, wa naudhu billahi min dhalika, ar-ridda. Nasallallahu al-afia wassalama, kutoka katika Uislamu. Kutoka katika Uislamu. Hili ni jambo Mungu atuhifadhi. Wakati wetu tunayaona sana haya, na tunakuta sengine watu kutoka katika jamii yetu. Mmoja juzi aliniuliza swali, Sheikh, je, inajuzu kwenda kualikwa na mtu murtadi kwenda kula futari? Mtu murtadi ambayo ametoka katika Uislamu lakini akawalika watu futari, inafaa kwenda? Nikamwambia nadharan li siyasati sharia haifai kwenda, bora hata kwa kafiri asli, yani mtu kafir asli, mtu kafiri asili yake ni kafiri, yani yeye sio Muislamu wala hakutoka katika Uislamu. Huyu at least kidogo, la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum, tunaweza tukapata sababu, lakini murtadi anatakiwa atengwe ili asikitike na kile ambacho alichokifanya kwa eneo hilo. Ndio maana tunakuwa ni haramu kwenda kuhudhuria hiyo futari yake au kukuita, kwa sababu yeye atakuwa na enjoyment ametoka katika jambo kubwa, jambo la haki, alafu sisi tunaenda hata kwenye mirathi, kwenye chochote, anakatishwa mara moja, apewe ushirikiano mpaka ajute, asikitike na arudi. Kwa hiyo ikitokezea, waliyadhu billahi min dhalika, Mungu atuhifadhi, mtu amefanya itikafu ikamtokea jambo kama hilo, basi itikafu itakuwa imebatilika. Hayo ndio mambo yanahusiana na itikafu. Na mambo mengine maulama wamesema ni makruhu mtu kwa katika itikafu kuyafanya, lakini sio haramu, makruhu. Na nini? Albai'u wa shira, kuuziana. Kaja mtu bwana, nauza simu yangu, na wewe katika itikafu mkawa mnapatana bei, hiyo ni jambo. Au alkalamu albatil, maneno ambayo machafu hayafai katika msikiti na huenda ikaharibu. Allah Taala, Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kuitekeleza ibada hii ya itikafu. Na ukitaka kuingia itikafu, muda unao wa kuingia itikafu ulizojaliwa. Ukiwa hujapata nafasi ya kuingia itikafu, basi hizi fatarati hizi za kuja msikitini, nyumbani huna jambo, kuja msikitini masaa mawili masaa matatu, pia patiliza ili kuvuna sunna hii. Ina fadhila kubwa ndani yake, ambayo sasa ni katika sunna tunasema ni mundathira, zilizofutika, hazionekani sunna kama hizi wakati wetu. Allah tuwafikie kila la kheri, aje miongoni ambao yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wa tafasir warzuqna 'amala fihi ya rabbal alamin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna bima yanfa'una bi rahmatika ya arhahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina 'adhaban nar bi rahmatika ya ghaffar. Wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabiy sallallahu alaihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.